Tunaanzia uchambuzi wetu barani Afrika, Afrika Mashariki, huko nchini Tanzania ambako chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema leo hii kimeanzisha mchakato wa kisheria wa kupinga mahakamani hatua ya tume ya uchaguzi nchini humo ya kumsimamisha mgombea wake wa urais Tundu Lissu siku 7 kushiriki kampeni baada ya kamati ya maadili kutoa uamuzi wake dhidi ya mgombea huyo. Kamati hiyo imedai kwamba hatua hiyo imepitishwa kwa mujibu wa kanuni. Hata hivyo, bado yapo malalamiko kutoka chama cha upinzani Chadema kuhusiana na suala hilo, huku pia ikielezwa kwamba ni hila za kisiasa. Nimezungumza na mwenyekiti wa kamati hiyo ya maadili ya uchaguzi Emmanuel Kawishe, na kwanza aliyejibu malalamiko hayo kama ifuatavyo.
Kwanza nianze kwa kusema hao wanaosema kwamba tume imemuonea au imemfanyia nini wanakosea, kwa sababu kamati ya maadili ya kitaifa inaundwa na vyama vyote ambavyo vinashiriki katika uchaguzi wa rais. Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakuadhibiwa na tume, aliadhibiwa na wajumbe kutoka vyama ambavyo vinashiriki katika uchaguzi wa rais, ambavyo vinawaleta wawakilishi kwa mujibu wa maadili.
Lakini hoja zinazotolewa kwamba hakupewa nafasi ya kufanya utetezi au kujitetea, lakini pia adhabu hii imekuja ghafla bin vup bila yeye mwenyewe kutarajia, kutokana na huko kutopewa nafasi ya kujieleza yeye mwenyewe.
Kamati iliridhika kwamba
Kwa nini ikawa hivi?
wawakilishi wake mawakili wawili walikuwepo wakasimama kutetea hoja, lakini isitoshe hata ushahidi wa video ambazo zilikuwa kwenye YouTube na zilizoletwa na walalamikaji zilichezwa zikaonyeshwa, watu wakaona, ndio wakafikia mwafaka kwamba mtu huyu
Ni maadili gani hayo yaliyozungumziwa mpaka kufikiwa uamuzi huo?
ametoa maneno ya kuchochea, ametoa maneno tuhuma zisizothibitika.
Unaweza kuzifafanua kwa faida ya msikilizaji na kwa faida yetu sisi, kitu gani hasa ambacho kimezungumzwa na Tundu Lissu ambacho kinakwenda kinyume na maadili yaliyopo?
Kwa mfano, yeye alitoa tuhuma kwamba mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi ameita wasimamizi wote wa uchaguzi Dodoma, wanapanga njama za kuharibu uchaguzi. Hilo ni jambo ambalo linahatarisha usalama wa nchi na linaweza kusababisha wananchi wasiende kupiga kura, kwa sababu wananchi wataamini kwamba tayari mtu ambaye anaenda kuchaguliwa yupo, ameshateuliwa, tume imeshampanga. Kwa hiyo maneno kama haya yanajenga chuki kwa wananchi na kwa tume.
Wakati mgombea urais wa chama cha CCM anaposimama mahala katika kampeni na kuambia wananchi kwamba ni lazima wamchague mgombea wa chama chake ili wao waweze kupata maendeleo, vinginevyo hawatopata maendeleo, kauli kama hizo hazijengi chuki miongoni mwa wananchi au ziko sawa kimaadili?
Kamati haiendi mtaani kusaka nani kakosea. Kinachofanyika, wahusika wa maadili ambao ni vyama vya siasa, serikali na tume, hao wakiona kwamba mtu huyu amekiuka maadili, ndio wanaoisababisha kamati ikae. Kwa hiyo kama wagombea vyama vingine wameona mgombea wa kiti cha rais kupitia CCM amesema maneno ambayo anaona hayana usawa, wana haki sawia ya kuleta malalamiko kwenye kamati.
Emmanuel Kawishe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya uchaguzi huko Tanzania, kama alivyozungumza nasi muda mfupi uliopita. Na bado kampeni katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki zinaendelea kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi Oktoba. Hii ni
Naomba nieleze ni nini kilifanyika. Tumepokea hukumu hii hapa kutoka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na katika kujitetea kwake Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mambo mengine kadhaa inajaribu kujenga dhana kwamba adhabu iliyotolewa haikutolewa na tume, imetolewa na vyama vingine vinavyoshiriki kwenye uchaguzi huu. Fair enough. Lakini mwenyekiti wa kikao na katibu wake ni watendaji wakuu wa tume. Kwa maana hiyo wanarusha lawama kwamba hawakuamua wao, waliopiga kura ni vyama vyenyewe vya siasa. Tuna vyama 15 vilivyoshiriki kikao hicho. Kuna chama cha ADA TADEA, kuna chama cha CUF, kuna chama cha SAU, kuna chama cha UPDP, kuna chama cha Chadema, Chauma, CCM, NCCR Mageuzi, DP, UMD, ACT Wazalendo, NRA, Demokrasia Makini, ADC na FP, kwamba hawa ndio waliofanya maamuzi ya kupiga kura, na katika kura 15 zilizopigwa, kura 3 zilikataa kumfungia Mheshimiwa Lissu mikutano yake, lakini kura 12 vya hivi vyama bandia ndizo zilizopiga kura eti ya kumwengua Mheshimiwa Lissu asiendelee na kampeni. Ndugu waandishi wa habari, mnatakiwa muelewe kitu kimoja. Mwendo wa kampeni unadhihirisha kwamba uchaguzi huu kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania washindani ni wawili, Chadema na Chama cha Mapinduzi. Hivi vyama vingine vingi vinavyojaza ballot paper hizi ni vyama ambavyo vimesimamiwa, vimefadhiliwa na vinakisaidia Chama cha Mapinduzi kutafuta legitimacy, kutafuta uhalali. Wala msikae mkajaza akilini kwamba kuna vyama vya siasa hapa. Hapa kuna vitaasisi vinavyotafuta maslahi kupitia jukwaa la siasa, na hawa ndio wanaovuruga demokrasia katika taifa hili. Kwa hiyo hawa ni maadui wa demokrasia. Hivi ni vyama ambavyo wengi wao hawajawahi kufanya kampeni hata moja tangu tumeanza kampeni za kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Na vinatupa shida kubwa kwa sababu tunapokwenda kupanga ratiba ya uchaguzi wa vyama vyetu, tunaweza tukaomba mgombea wetu Mheshimiwa Lissu arudi Morogoro. Tunaambiwa pale kuna chama cha Tadea kimeshazuia Morogoro, wiki hii kiko Morogoro. Mnataka kwenda Iringa, mnaambiwa kuna chama pale kinaitwa SAU kiko Iringa. Wakati hakipo, hakifanyi mikutano, wananyima fursa ya Watanzania kuwaona washindani halisi wa uchaguzi katika zoezi hili. Hili ni jambo ambalo watu wengi hamjalikemea, wala vyombo vya habari wengi hamlikemei. Mimi kama mwenyekiti na sisi kama chama tunaona hawa wanatumika kupoka na kubaka demokrasia katika nchi yetu. Hawa wasio na wanachama, hawa wasio na mtandao, hawa wasio na ugombea wa ubunge, hawa wasio na wagombea wa udiwani, eti ndio wanaenda kukaa na kupiga kura kumnyima mgombea wetu mwenye mamilioni ya watu wasifanye kampeni ya kuwafikia Watanzania. Hili ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali na ni jambo ambalo tunasema ni jambo la kusikitisha na la bahati mbaya sana. Sasa pamoja na yote hayo, huu uamuzi tunajua ni wa Chama cha Mapinduzi na kwa maelekezo ya serikali na wagombea wao, na kwa baraka kwa kuwatumia hivi vyama ambavyo kama nilivyovieleza. Sisi kama Chadema tunapinga hukumu hii. Na
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.